Artists, musicians are actors also. They can also act. We have Sharon Ishavuka hapa ndani ya studio zetu, na sijui kwa nini nimesikia ni kama spirit ya Evelyn Wanjiru iko kwa hiyo vocal. Wewe umesikia hivyo mtazamaji? Something kama Evelyn ako hapo. Karibu. Bwana Yesu asifiwe.
I am a gospel minister. I am from Kisumu. I am a worshiper. I worship at CITAM Kisumu. Mimi ni designer.
Wow. Wanguo.
Mimi wanguo. Yeah, for clothes. I do so many things. I also design jewelry. I make jewelry. I am a public relations officer. I do a lot. But above all, God is the center of it all.
Of everything.
Yeah.
Sawa. Unasikia sasa tukifika Kisumu, difference ni kwamba Kiswahili imemezwa na Kizungu.
I Kiswahili.
Sawa? So utatu understand tu tumetoka
Kisumu City, UK.
UK. Sawa. So who is Sharon? Hata kama umetuambia wewe ni designer, in terms of muziki, umeanza wapi na umekuwa wapi by the way?
Nilianza kuimba kitambo kama waimbaji wenzangu. But I did my first song just after I had gotten married. That is last year. Last year, I wrote a song and we recorded it. So it's been a journey of, I think, a year and some months kidogo. It's not been very long.
Kabla ya kwenda studio ulikuwa wapi?
Nilikuwa Kisumu. Nilikuwa Kisumu.
Yaani ulikuwa unafanya nini? Maybe were you a praise and worship leader?
Nilikuwa Yeah. I was a praise and worship leader in my church, in so many churches. In so many churches. I was still young in ministry. I had just received Christ in 2015. So I needed guidance. Lakini, I've been singing for a while now. Yeah, but just in church. But production nilianza last year.
Give us the experience of writing your first song na sasa kuingia studio.
Writing my first song, hii story ni babe tu ako hapa ndani.
Hey, babe.
Because when I wrote, before I started writing, he was like, you know, you have something in you. Kuna kitu ndani yako. You need, he's not a pastor, but he loves God.
Yeah, ni pasi.
Yeah.
He's a pastor in the making.
And he's a teacher of the word. Yes. There's something in you.
Go tell him he's a pastor in the making.
You're a pastor in the making. So yeah, he told me there's something in you, you need to write a song. And we are going to record it. So the first song I wrote, I went, I sang it to him. He said, my dear, go and search the scriptures. I think I just wrote, enda usome Biblia yako, then write a song out of it.
Enda.
Don't just write a song for the sake of writing a song. Then we wrote the first song. And then I remember we really had a difficult time trying to find a studio, a recording studio that was just doing gospel songs. Because gospel, most studios were doing secular and gospel. And we really wanted somewhere that presence ya God ingekuwa ndani. Yeah. So that is when we tulikuja tukapata Bueniv Studios and we recorded our first song there. Yeah.
Ulifanywa backup na nani?
Mimi na husband.
Nyinyi wawili?
Mm.
So hakuna mtu alikufanyia backup?
Ah.
And your experience kuingia studio for the first time?
Nilikuwa nimetense. Nimetense. I remember they brought me, waliniletea jug mzima ya maji moto. Because mwimbaji na maji moto ni kitu kimoja. So I asked for water, they brought for me a whole jug of water. Na nakumbuka nilimaliza.
Ulikunywa yote?
Nilimaliza kwa sababu ile tension, you want to give your best. Unataka ufanye the best. You feel like this is not good enough, let me do it again, hivyo hivyo. But it was nice. It was a nice experience.
Now, what did you improve on your second song?
My second song, now, I think the video, the first video was not so well done. But now so we started looking for someone who, My sister, pesa.
No, shida ilikuwa nini? Pesa.
Pesa ya kurecord video. Please.
Fanya video mzuri.
Hawa watu wa videography mtupunguzie bei kidogo.
Bei kidogo.
Hey, Sharon appeals on live on Mwangaza TV.
Punguzeni. Yes.
Watu wa video. Shukisheni tu kidogo tu afford.
Shukisheni. Yeah.
So that is actually the main challenge ambayo pia wasanii wengi wameweza kuhighlight. Na mostly wakati tunatafuta video producer unatafutanga kulingana na mfuko.
Na mfuko wako.
Na locations zilikuhanda?
Apparently in Kisumu, locations si difficult, si expensive kama Nairobi. Actually, some places you just record freely. Wanakupatia for free.
Wow.
Yeah. Like church, you just do it for free.
That's awesome. Kabla tuende kwa your next song, eh? Kuna hii wimbo yenye tulicheza ya kwanza na nikaona kulikuwa na mganga na huyo mganga akagonga msichana mawe kwa picha. Aya, after hapo huyo msichana kuna mahali alianguka akabebwa. Hiyo nani aliandika hiyo script?
Husband. Hiyo ni script ya babe.
Huyo lazima ni mtu amewatch. Huyo ni lazima ni mtu amewatch Nigerian movie. Huyo.
Kabisa kabisa.
Huyo na Afro Cinema wako hivi.
Wanaona.
Wacha same WhatsApp group, wacha tupate wimbo wa mgeni alafu tunarudi tu. By the way, hiyo wimbo kuna mahali nitaomba tu irudiwe cause hiyo song iko tu sawa. By the way, director ananiambia ametuongeza a few minutes.
Sawa.
And experience yako ya kuandika na pia ukifika sasa kuandika script ya video ni kama unaandikanga a new song kwa sababu lazima video ipelekane na maneno uliimba. Is it challenging to you ama sababu ya husband?
Actually, hata it's not challenging because me, I do the writing, the singing, then him now he thinks of the video. Yeye ndio hukuja na idea ya video, anasema, mi naona hii video tufanye ikuwe na scenes kama hivi. Then if I have anything else to add, naongezea. So ku think through the videography na nini nini na scenes, he does all.
Na wewe unafanya design ya nguo na nini?
Mi naandika Design ya nguo na jewelry.
Jewelry. Goodness, okay. Kuna sasa challenge yenye umehighlight ya do kwa audio, kwa video. Kulingana na wewe, is it too expensive kwa msanii ambaye ndio anaanza? Kama mtu hana a source of income, kuingia kwa mziki kulingana na wewe ni ngumu, ni rahisi?
Hey, sorry. Kuingia kwa mziki inaweza kuwa ngumu, inaweza kuwa rahisi pia. But in all these things, I think it's grace.
Grace.
Ni grace because unaweza sema you have the money, you have the song, you want to do everything you're by your own, and then you get frustrated along the way when people don't get ministered to. But in some way, kuna venye God husort, kuna venye God hukusort tu,
Anakusaidia tu.
anakusaidia tu. It's grace. But in reality, it's very hard for people who don't have, kama una kazi, nini, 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 because the audios might go up to 15K. Kuna videos zinaenda up to 100K. So it's a lot of money. Watu wengine watakuona waseme, na hiyo pesa yote unaimba tu song moja moja ya dakika 4. Dakika 4.
4 minutes.
Hiyo pesa yote.
Jesus, 4 minutes.
Dakika 4.
4 minutes 150 zinaenda.
Ai, si uende uanzishe biashara? Si ufanye kitu ingine?
Jesu.
Si ulipie ndugu yako school fees? So it's really difficult, but it's good if you have people who are supporting you, people who are holding you, people who are encouraging you.
Goodness. Unajua kwanza wewe kuna kitu umenikumbusha. Kuna kitu umenikumbusha hapo kuhusu venye mtu anaweza sikia budget yako ni 200K anakuuliza, si uweke tu business, weka tu biashara, achana na hiyo maneno. Ni mwito jamani. Ni kama tu kuambia pastor aache kujenga church. Kumwambia unajenga tu church, hiyo, jenga tu kanisa ya mabati, na maybe yeye anataka kujenga kanisa ya mawe.
Mawe.
So encourage us, viewers, watazamaji, tutieni moyo, tunarudi.
Encourage. Musubscribe. Mutupende.
Tupende tu.
Mununue CD.
Kuna CD?
Mununue CD.
Hakuna CD. CD ziliisha. Ni waende YouTube wa watch muziki. Tunaenda break kwanza alafu tutaweza kurudi.
Wimbo nao ni mtamu sana, A Deep Revelation, I Want to Know You, You Are Older Than Time, Stronger Than Power. Na nini ingine hapo nimesikia?
Deeper Than Love.
Deeper Than Love. Ni zile nyimbo unasikiza ukifanyanga hivi. Machos. Machos inakuja, unajaribu kujizuia na ukiwa na katishu unafanya fanya hivi na ikizidi unalia kabisa pamoja na makamasi.
Irudi ndani.
Kwani iko nini? Yes, Charles Ireri wa Shamata anasema watching from Shamata, Nyandarua County, na anasema anabarikiwa. Nerea Ombwa anasema know you, I love this song. It's a powerful song. T Mabra Emma, mtanisamehe, mimi si wa Kisumu, mimi ni wa Mount Kenya. We celebrate you Ishavuka Sharon Owino. Keep soaring. Aha. Jason
Lucius.
Lucius Okwama. Keep soaring Ishavuka Sharon Owino. Ninaona tu kura za huko Tharaka Nithi ya Kisumu. I understand Kisumu is in the house. Maji moto ya Ice watching kutoka Dandora, asante sana and I'm loving it. Mark Glenn anasema tuko hapa watching from Kisumu City. Asante sana. Rose wa Prestige unasema watching, asante. Prince Wawa Jiko unasema nice song from Sharon, keep it up. Asante sana. Nelea Ombwa. Tuko pamoja Ishavure. Hey, hiyo ni Kisumu. Hiyo lazima ni Kisumu.
Wana represent.
Gesare Evelyn, asante sana na tag hapo Ishavuka Sharon anasema ako ndani. Moria N Aduo, Prince Wawa Jiko Opo King Ocham anasema moto kama pasi, Ishavuka wetu ako ndani ya Mwangaza. Sylvester Mwania, asante sana. Ilagosa wa Ilagosa, the one and only, anasema niko ndani. Asante sana mtumishi wa Mungu. Nora Navyang Mike, okay sawa, niteseni tu na hizi majina. Nesi Kariuki Hup, hup, hup. Opo King Ochama anasema niko ndani. Happiness Kerubo kutoka Nairobi, Ishavuka, you are truly blessed. Nesi Kariuki, Matayo Praise, wewe ni Mungu na kujua, wonderful song. Asante sana. Rachel Peter, Josephine Vanessa watching from Kisumu, Amina Sharon, Josephine unasema uko ndani na uko hapa, asante. Masi Ndegwa, Simon Kabuku unasema tune, salimia mgeni kutoka Kisumu. Simon, asante sana my brother, na wimbo wako najua leo tutaupata. Tabitha Mboro kutoka Kahawa West, asante sana. Mokorogo wa Elementaita, Jennifer Waithera Ndungu Muhuri kutoka Burgavo, Somali, asante sana. God bless you. Helen Nyakianda at Classic Beauty and Cosmetics unasema uko ndani. Geoffrey Kathiru, asante sana. Phyllis Mbogo, my colleague, God bless you. Asante kwa kutazama. Fidelin na Fidelin, hey, hey, wacha nikuambie. Eh?
Tuko na majina za kizungu.
Unaona Kisumu imejaa hapa yote. Iko hapa.
Ni Mbogi.
Mbogi ya Kisumu ni sawa. Asanteni sana, tunawapenda. So, Sharon, by the way, wacha nikumbushe mwenye ameungana nasi sasa kwa mara ya kwanza. Maybe you've never watched Mwangaza, it's your first time. Bwana akubariki sana. This is Utukufu Show. Huwa tunaanza saa 4 hadi saa 7 na kila siku tuko na mgeni. Na usitake jua next week moto kama pasi. On Wednesday we have the one and only Size 8. On Thursday we have Gloria Muriro. Tuko hivyo. Na siku ya leo tuko na the one and only Sharon Ishavuka. And by the way, mbona jina yako imechanganyikana na Kiluya?
Ni damu.
Ni damu?
Ni damu.
Nani ndiye Mluya, nani ndiye Mjaluo?
Babangu ni Mluya, alafu mamangu ni Mjaluo, lakini sasa sisi ni Waluya kwa sababu baba ndio kusema.
Okay, sawa. Lakini you've lived in Kisumu for the longest time.
Yeah, like for the rest of my life, I have been in Kisumu.
Awesome. Now, imekuwaje, I mean, kuimba pale praise and worship, being a praise and worship leader ambaye unaimba pale kanisani, imekusaidia vipi katika kukuza talanta yako?
Imenisaidia sana. I remember when I started, there's a point, kuna mahali nilifika, kakiburi kakaingia.
He, Jesus.
So God has dealt with me, like literally. Mungu amedeal na mimi.
Amekufanyia kazi.
Amedeal na character, vocals, nini nini. My spirituality has grown from one level to another. There was the kuna in my former church where I used to worship, There's somebody who just told me, "Ishavuka, the first time I used to sing, to hear you sing, you were empty. It was, and ni mtu mwenye hujai mjua, it was empty. But nowadays you have grown. There's something different." So kuna God amedeal na mimi in worshiping, in encountering different people. Unakutana na watu tofauti tofauti, they teach you things. Nilikuwa naimba offbeat, naimba off key, hizo zote pamoja together. But God brings people your way wenye wanakwambia fanya hivi, usifanye hivi.
Wanakutengeneza. Anawatumia kukutengeneza.
Wanakutengeneza kabisa.
Kusharpen your skills, working on your character.
Na sana sana hapo kwa character. Kila mwanamuziki anafaa apitie hapo.
Hapo. Sasa wacha tuguze tu hapo. Utuambie shida yako ilikuwa nini hasa?
There's a time just after I'd finished college, so nilikuwa natafuta kazi and I really wanted to get a job. So there's this where I used to worship, na kuna mahali niliambiwa ukihama huko ukuje huku tutakupatia kazi. Na si ati ilikuwa kazi ingine kubwa, kazi ya front office. So I left my former church in a bad way. Like my pastor was not in agreement of me leaving.
So you are like banging the door.
Nilibang. And as a matter of fact, I just left. I left and ilileta mavutano because the two pastors knew each other. So it was there's a time ilifika mpaka they could not even talk to each other because the other one felt you took my member nini nini my stuff and you're not even sorry about it.
You took my stuff.
So yeah, I didn't know how to respect a higher authority when you're serving. So I thought, ah, it's for myself. If I can sing, ni mimi naenda kufanya kazi.
Ni kazi na ni mimi ndio naenda kufanya kazi.
And kitu funny about it, I didn't even get the job.
Oi.
Hiyo kazi nilitoka huku kwenda kupewa huku, I never saw that job.
Huku ndio.
So it brought me to a point of wherever you are, God anajua venye atafanya. God atakusort. Because even when I was in the other church, I was okay. But I really want, ile kutamani kupata job after kole, you're the firstborn, you want to provide for your mother, you want to take care of your siblings, nini nini. So yeah, I struggled with disrespect. Ama sijui ni disrespect ama ni pride. I think
Ni hiyo zinakuanga tu mapacha mapacha.
zinapatana hapo.
Zinakutana hapo na ni identical.
Zinapatana hapo.
Mtu hawezi jua wakati una disrespect na wakati uko proud.
Ah.
Uko tu iko hapo tu.
Uko proud. I was like, Why are you telling me not to go?
Inakuwa kitu moja.
Is it not the same God we are worshiping? What is so wrong with me going?
Oh, and I'm the one going to work.
Hey, and I'm the one who is going to work.
And after all, kabla nikuwe member mimi niko na life yangu.
Niko na life yangu. I need to grow. And I remember the pastor said, "Okay, you go and sing. You will not get that job. The job you're looking for, you will not get." And I did not get it.
Oh my goodness.
I did not get it.
So what lesson did you learn now
From
from all that?
that point, I learned to hear the voice of God. Like when God speaks, you will not struggle through it. Kama if really God had spoken to me and told me, "Go and tell your pastor you need to leave nini nini," he would not have been hurt. He would not have struggled with letting me go. So from hiyo siku I can smell pride from afar.
From far.
Naweza ona Ishavuka ni kiburi inakuja, ni kiburi inakuja.
2 meters. Oh my goodness.
Ah?
Tunaenda kwenda kupata wimbo wa Sharon Ishavuka and so nasikia tu poa. Yaani kuna venye nimeenjoy interview ya Sharon mpaka mwenyewe nasikia pia nikiwa hapa I'm being blessed. I know also you're being blessed wherever you are. Na kuna mambo mengi sana tunaweza kujifunza kila siku. Kusoma ni kila siku. Yaani every hour you read something new ama you get something new and unaipokea. Unasikia anasema yeye kutoka that time anaweza kudetect kiburi. Eh? Ako kamzizi kakianza kumea 2 meters away. Anaweza sikia, "Hey, hapa Kuna kitu inataka kumea. So tutaenda kupata wimbo wa mgeni wetu, alafu baada ya hapo tutarudi ili atume salamu. Najua Mluhya na salamu ni hivi, na ashapata chai, sasa ni salamu tu, alafu tutakuwa tunamalizia. Atatuambia kama yeye huenda kuminister na imekuwaje wakati huu wa COVID na ministration, atatuambia hiyo maneno yote. Terry Kariuki amesema amen. Kuna venye watu wanaendelea ku reciprocate, kupokea chenye tunasema hapa. Na Rose Wanjiku amesema in. Shalvin Ataga anasema niko ndani hadi tamati. Peter Kimani, asanti. My dear sister Mildred Lusava Milio anasema hi, praise God Pastor Ann and our guest, her music is awesome. Embakasi Feather present, #UtukufuShow. Asante sana. Midhamo wa Dudu, thank you, thank you so much. Jospat Njuguna Kamadhi kutoka Ngarariga, asante. Kirikawa Mabo unasema tuned. Simon S wa Kimsi, asante. Sheila Nyasigomre, thank you so much. Sam Ogutu, asante sana. Sharon, je, tulifika, tulikuwa mahali tumeenda break, tulisema kuhusu kiburi na kuna watu wengi sana ambao Mungu aliwahi achilia haya maneno yote yawapate kwa sababu alitaka kuwatengeneza. So at some point unasikia kwamba you don't want to kuendelea, ama wakati ambapo Mungu amekuinua unafikiria ni nguvu zako, ni sababu unaimba vizuri, uko na sauti tamu. Na kuna watu wengi wako na sauti tamu na hakuna mtu hata anawajua. So wakati uko hapa na wakati umefika mahali ambapo Mungu amekufikisha, you always know kwamba ni Mungu aliyekuinua, si ndio?
And there's one thing I have learned: hauwezi serve Mungu without humility. You cannot even perform a miracle if you're not humble, because then it means you're depending on yourself or you're depending on kuna mahali worshipers tunafikanga, then you worship the worship.
Kweli.
Unaabudu ibada
Ya Mungu.
badala ya Mungu. So when you get to the point of this is for God, everything, kila kitu inakwanga tu sawa. You don't struggle through anything. So you cannot lead people if you don't submit to God. Yeah.
Hata huwezi wafikisha kwa huyo Mungu, watafika kwako, watafika penye uko wakwame hapo.
Uwezi, uwezi. Na wenye wanajua the difference, those who are in the congregation, wenye wanajua the difference, hata watafika kwako, watabaki kwenye walikuwa.
Hawatasonga. Baba utusaidie, tusaidie. Nimeanza kujiombea, sijui kama unajiombea pale nyumbani, sababu it's very dangerous wakati unaongoza watu katika ibada ya kuabudu, kumwabudu Mungu, wanafika kwa ibada. Hey, that's deep revelation kwamba wanaweza fika tu kwa ibada wakose kufika kwa mwenye ibada ambaye ni Mungu.
Kwa Mungu.
Sharon, unatu bless. Na sasa unajua ulisema your husband is a teacher of the word.
Yes.
Okay, na wewe?
Hata mimi. Lakini yeye huwa ananifunza.
Sawa.
Yeye pia namfunza kuimba, anifunze.
Mnafundishana? Sawa. So how many projects have you done in total?
I have four songs. No, five. Five songs.
Five.
Five songs.
Five songs.
Yeah.
And ni vizuri to, how did you choose Benuive?
I thank God for these people. We met for the first time and there was just a connection, like God.
Ulikutana na nani kwanza, Agunda ama Shiro?
Agunda. Agunda. And then we met Evelyn much later.
Okay.
I think maybe because she has a big busy schedule, so but we met her.
Ali?
Not si kitambo sana kabla nini. Yeah, like almost immediately.
Oh. Aliwahi kuwepo ukirecord ama alikuja kupata muziki already ushafanya?
My first song, she was not there, but these other songs she's been there.
Oh, great.
They are very supportive.
So it's somehow it's like anakumentor.
She's someone I look up to.
Okay.
She's someone mwenye she ministers to me. You must learn from people who have gone ahead of you. Yeah. So she has taught me, she has mentored me, she has shown me how to do things. Yeah. She has led me in the right path. So I thank God for her.
Haya, Jeremiah 1:9 to 11 inaongea kuhusu siku moja Mungu akaita Yeremia akamwambia asimame mahali, akamuuliza unaona nini? What are you seeing in your music ministry?
My whole scope of music is not actually to grow alone. I usually have this urge yenye when I get something, I want to plant it into somebody else. I want to bring with me a generation of worshipers wenye wanajua what to do and how to relate with God. Wenye kuna relationship poa na God. So my growth, I see it at a larger scope, not on my own, at a larger scope of I will have people who I will also teach. Like in the next 5 years, I also want to mentor somebody. I want somebody to grow. I want somebody to go to another level. Yeah.
Awesome. Nataka kupatia nafasi ya parting shot na nikwambie asante kwa kuja. You are a blessing to us and also your music is a blessing.
Amen.
Tunabarikiwa. Na ni vizuri tujue mtu akitaka kukufuata anaweza kukufuata wapi na pia on YouTube your handles.
Oh. Oh, I Ishavuka Sharon Owino. That is Facebook, Instagram, Ishavuka Sharon, Twitter, Ishavuka Sharon Owino, YouTube, Ishavuka Sharon. Yes.
So tukitaka kungoja mziki mpya tukae hapo.
Mukae hapo YouTube, musubscribe, mufinye notification bell hapo kakengele.
Kuna kitu mpya inakuja. Unajua hatuwezi tena, huwezi kutuweka hapo kwetu tunasema gedhugu hapo ati umetuweka na hakuna kitu mpya inakuja.
Ah, inakuja.
Inakuja.
Something, yeah, we are working on an album. We only have like 2 or 3 songs to go. Then I will launch the whole, but the songs, we'll be releasing the songs. Tutakuwa tunazitoa songs one by one. Yeah, then after that,
Na naona ni kama unaenda side ya live recording.
Live recording inakupatia chance ya kuexpress yourself at the moment. Ile unajua studio unaenda, unasema, "Ah, hiyo si mzuri, wacha nifanye tena."
Awesome. Inaisha ikisha?
And then ina fade away as time go. But during a live recording, you give everything you can at the same moment.
You give it the best.
Yeah.
So let me give you an opportunity kama Muluya kusalimiana.
Ehe.
Kutuma salamu, alafu from there you can give us your parting shot.
Hallelujah. Natuma salamu kwa mama yangu na baba yangu. Natuma salamu to my fellow worship team members, Sitam Kisumu, Bwana wabariki, my pastor, my sisters, my brothers.
Ah, sasa mbona umechange? Ulikuwa umeanza vizuri.
Yaani Mungu akubariki, awabariki, awabariki naunga musiage, musiage. Mubarikiwe yani mushibe. Eh? But really, God bless you.
Yes. Amen.
My parting shot, I would just like to read a verse. A verse that is Psalms 91 from 10. It says, "No evil will conquer you, no plague will come near your dwelling." Tuko kwa corona. Corona ni plague. And the word of God says, no plague will come near you. For he orders his angels to protect you wherever you go. They will hold you with their hands to keep you from striking your foot on a stone. You will trample down lions and poisonous snakes. You will crush fierce lions and serpents under your feet. Under your feet. Under your feet, because he has set his love upon me. Therefore, I will deliver him. I will set him on high because he has known my name. I just want to encourage you during these difficult times. Do you know the name of Jesus? The name that you call on when there's an emergency, your child has fallen down, he's convulsing. Do you know the first name to call on? Do you know the name to call when you're going hungry, when you've lost your job? The Lord will deliver you if you know his name. So hold on to the name of God.
Amen.
He will deliver you. He will set you on high.
Amen.
Mubarikiwe.
Kisumu Dala, I present to you. Yes. Sijui nimuite aje. Lakini ni sasa kusema ukweli, si huyo mtu sasa, huyo mtu anaelekea wapi? Uchungaji tu. Ninaita wasanii wengi hapa, hakuna mwenye amewahi niambia nataka kusoma Biblia on air. She's the first one. And you see, when she told me so, I had to accept. Kwa sababu mwito inasukuma mtu. Mwito unasukuma mtu. Unasikia kuachilia neno, and we are blessed to have you.
Amen.
Na that Psalms 91, actually it's called The Psalm of Security.
Mm.
Hiyo ndio enye hata, by the way, there's one woman in the US miaka ya kitambo sana, kulikuwa na storm kama saa hizi, watu wa Texas, watu wa Kansas, Missouri, huko St. Louis wako na shida ya stima. Kumekuwa na power blackout like for 2 days na kuna snow, wako below, wako 0 point something, 0.0 something. Na wakati ambapo kuna environment kama ile, it is dangerous.
Mm.
People can easily die, people can lose their lives, and we are praying for you, and we declare this Psalms 91 as your portion in Jesus' name.
Yes. In Jesus' name. Amen.
Thank you so much. It's saa 6 na dakika 32 masaa ya Afrika Mashariki. Ukiwa uko US na Europe usichanganyikiwe, masaa ya kwenu ni hiyo ya kwenu, ya huku kwetu ni saa 6 dakika 33 sasa, na tunaenda kupokea wimbo wa mgeni wetu, na nimeambiwa wimbo unaitwa nani?
Mm.
Umeniweza. That is the song ambayo naenda kuperform live hapa katika Mwangaza TV. We are really grateful kwa sababu yako kukaa pale kutazama show mpaka mwisho.
Mm.
Bwana akubariki sana. Sharon, ukirudi Kisumu wasalimie sana na uwaambie tunasija.
Sana sana. Mm.
Yes, we are coming.
Mukuje.
Inaitwa meet and greet.
Meet and greet ya Kisumu.
Meet and greet tunakuja ya Kisumu, Kakamega, Bungoma na wapi kwingine huko hizo area, Chamahoho, Teresia.
Eh, eh, eh. Eh. Ah, tutasiaga. Ah, tutasiaga.
Tutasiaga ni sawa. So director wangu utanipatia huo wimbo, and thank you so much. May the Lord bless you.
Amen. Amen.
Umesalimia babe?
Aki babe.
Sawa.
Yeah. Babe.
Sasa anaelewa Kiluhya?
Ah, ah. Ni Mjaluo.
Sawa. Msalimia na Kijaluo.
Babe, amosi ahinya. Ruoth Nyasaye mondo ogwedhi. Aheri kabisa. Aheri forever and ever. Huh? Mwah.
Thank you. That's awesome. That's how you know you are married.